Official Lukamba Lukawise mkali wa bosi ameweza kutupa kijembe kwa DJ7, lakini huku akiwatupia kijembe kingine Harmonize pamoja na Posh Queen. Hii baada ya wawili hao Harmonize na Posh Queen kuonekana wakila bata huku wakiwa wanashushia bia aina ya Safari Lager. Lukamba katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuchapisha maneno ambayo yanaonyesha dhihaka, lakini pia kuonyesha kufurahisha zaidi. Lukamba aliweza kuchapisha maneno hayo huku naye ametoka kwenye heka heka za mapenzi. Lukamba alikachapisha maneno yalikuwa yanasomeka, kuna watu wana roho mbaya sana, akaweka emoji za kucheka. Unaibiwa dem alafu mwizi anashushia na Safari Lager, lazima tu usikilize ngoma yangu kimya kimya. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo aliyachapisha Lukamba kwenye Insta story yake ikimhusisha DJ7 ambaye ameibiwa demu au amenyang'anya demu na Harmonize, lakini na baadaye wawili hao wakaonekana wapo sehemu moja ambao wanakula bata wawili hao, lakini pia wakishushia kinywaji kama kilivyoorodheshwa hapo aina ya Safari Lager, huku Lukamba na akiwa amepitia kwenye hekaheka sana za mapenzi kama hayo, na aliweza naye kupitia kwenye mbilinge mbilinge kama hizo, hivyo akaweza kuonyesha kwamba mwizi sio mtu mzuri, yani Harmonize ana roho mbaya sana, yani ameiba demu wa DJ7 ambaye alikuwa ni DJ wake, lakini pia anaonekana anashushia na Safari Lager kwenye huo wizi ambao amefanya. Ndio maana Lukamba kaonyesha kucheka sana na kufurahishwa kutokana na kitendo ambacho kilionekana. Awali ilikuwa kama tetesi kwamba official Posh Queen amenyang'anywa na Harmonize kutoka kwa DJ wake ambaye ni DJ7. Baadaye ikaonekana kweli wote wawili hao wapo sehemu za kula bata ambapo walionekana wakiwa wanakunywa hivyo vinywaji na wanafurahia mahusiano yake. Ndipo Lukamba akaweza kuchapisha maneno ya watu wana roho mbaya.